Ati unachukua tear gas, unarushia watoto wa shule tear gas, unagonga mwanahabari haga na kani ya tear gas. What kind of community policing enforcement are we really enforcing to these people? What kind of relationship we police officers are we trying to build between us and the raia? Ndo maana unapatanga chuki na kuanga ina grow each and every day. Juu ya vitu za ufala mapolisi wanashinda wakidungadunga watoto wa shule, watoto wako form 3. Unakimbiza watoto wa shule tena ni wasichana. Hey! My guy, mimi kuna maufala zingine nasemanga Afande Deeno hizi zafanya walai. Kama basi iko hivyo, wacha basi tuache kusema ni Kenya Police Service. Let's get this shit back to Kenya Police Force. Kama unaweza rushia watoto wa shule form 3 tear gas mziza, unagonga mwanahabari mwanamke haga na kani ya tear gas. Bana, unajua ujinga yufanyika, shit yufanyika, na Waswahili walisema ukiona ukuta hapo sijui imefanya nini, we jenga badala ya kubomoa. Eh? Hii ni kitu si wenyewe na si wenyewe tuko grown up, tunaona hii shughuli yenyewe mali unaelekea ni kubaya, na tunajaribu kukuchanua ndo ushape up vitu zako, lakini wewe unatuma polisi uende warushie watoto wa shule tear gas. Is that even humanity? Manze, we ni mnyama, upasi hata kuwa we ni baba ya mtu kweli. Uko na mtoto kwako kwa nyumba na unaenda kurusha watoto shule wakiperform art. Bana, hati niliola mkubwa fulani akiingia kwa gari na watoto wa shule, unaingia kufanya nini? Kusema tu kweli. Afande ni Deeno, na mimi nitaendelea tu kupreach humanity, nitaendelea tu kupreach for community policing, nitaendelea kupreach for good relationship between raia na mapolisi. Tafadhali, tafadhali, tuache kushinda tukidanganya tunaenda kupiga mraia bure. Tuache kushinda tukidanganya tunaenda kurusha watoto tear gas bure. Come on, come on. Let's be human. Let's be human. Hii Kenya ni yetu bana. Hii Kenya ni yetu bana. Eh? Kenya ni yetu, si Kenya si yako peke yako bana, na tumekuja kuku advice ndo urekebishe.